Hmm? Nimekustua nini tena?
Ndio nilijua mdudu.
Wewe umeanza mambo yako. Yaani wewe muda wote unawaza wadudu wadudu wadudu. Walikwambia hapo uko msituni wewe nani?
Ah.
Hmm?
Kwani msitu hamna?
Sasa tuachane, unajua kati ya siku zote leo nimeshangazwa, umenifanyia surprise kwa sababu umekuja kimya kimya mwenyewe, haukuniambia kwamba saa hizi unakuja, lakini pia ni surprise kwa sababu ni muda mrefu hujaja, takriban wiki nzima sasa hujakanyaga kwangu, lakini leo umekuja kimya kimya, hujawasiliana na mimi, hujanipigia simu, umekuja. Au ulikuwa unakuja kufumania?
Kaka, sijaja hata kufumania. Najua huwezi kufanya hivyo. Yaani Rama, na surprise kuliko hiyo ambayo ulikuwa unafikiria wewe. Hapa nilipo nina furaha. Yaani nina furaha. Sijui nikwambie.
Surprise gani hiyo tena?
Rama, nakaribia kuitwa mama.
Sawa, umekuja unatarajia kuitwa mama, hilo mimi sishangai. Wewe ushakuwa mama kwa sababu na mtoto, lakini unanishangaza kidogo.
Rama, sivyo unavyofikiria wewe. Mimi sasa hivi hapa nina ujauzito na ujauzito wako.
Kibene. Hivi nani aliyekupa ruhusa ya kufanya hivyo vitu?
Sasa Rama, mwenzako nimetoka huko nimekuja hadi hapa eh? Kuja kukwambia kwamba mimi ni mjamzito. Sasa hivi nawe unakuja kuniambia mambo ambayo kwa haeleweki Rama. Mimi nitegemea kama nikikwambia utafurahi na wewe. Mbona unanifanyia hivyo? Kwani Rama umepatwa na nini? Mimi mbona sikuelewi?
Unielewi kitu gani? Unielewi kitu gani? Niambie, unielewi kitu gani? Yaani unafanya vitu bila kukaa mimi na wewe tukajadili tukakubaliana, au ukakaa chini ukafikiria peke yako kwa akili yako ilivyokuwa sijui chache fupi, kwamba Rama nikimbebea ujauzito basi atanioa haraka haraka, nitaishi na Rama, sio?
Kwa hiyo Rama, wewe hukupenda mimi kushika ujauzito, si ndio?
Sio kwamba sijapenda wewe kushika ujauzito, ila hatujakubaliana chochote, na mimi kwa sasa siko tayari kuitwa baba. Labda hilo ukae ukijua, siko tayari kabisa kuitwa baba. Lakini pia mimi nina mambo yangu mengi ambayo natakiwa niyatimize kabla ya kuitwa baba. Siwezi kuingia kwenye majukumu kirahisi rahisi kama unavyofikiria.
Sasa Rama, mbona unanifanyia hivyo eh? Yaani nimekaa siku zote unakuja kuniambia leo masuala haya. Sasa hii mimba mimi naenda kumpa nani?
Kila kitu kina makubaliano. Huwezi kukurupuka tu ukafanya maamuzi yako peke yako wakati jambo hili linahusisha na mwenzio. Kwa mimi kama mimi nikwambie tu kitu kimoja, siko tayari. Mimi na wewe tumekubaliana kuwa na mahusiano na sio tumekubaliana kwenye swala la kubebeana ujauzito. Hebu ngoja nikuweke wazi kitu kimoja ambacho huenda ulikuwa ukijui. Mimi nimekupenda wewe ni kwa sababu ya the way jinsi ulivyo. Sasa saizi ukinibebea tumbo lako saizi, mimi na wewe tutakuwa tuendani. Tunakuwa tuendani kwa sababu mimi siwezi kutembea na mtu ambaye nashindwa hata kutoka naye hapa, nitoke hapa niende barabarani niende kwa shikaji zangu, nashindwa kutoka naye kwa sababu umeshapoteza muonekano wako, unapoteza shape yako. Mimi siwezi kutembea na mtu kitumbo hicho na kupeleka wapi sasa? Kwa sitokuwa tayari kutembea na wewe sehemu yoyote au kuwa na wewe ukiwa ni mjamzito. Sitokuwa tayari. Kwanza nielewe kabisa, saizi siko tayari kuitwa baba.
Sawa, hata kama hutaki, lakini mimi siwezi kwenda kutoa Rama.
Wewe mwanamke vipi? Nisikilize kwa makini tena unielewe. Siko tayari kuitwa baba. Wa ujauzito kama mtu mwingine unayemjua, sio mimi.
Kibena? Kibena? Awe Kibena?
Abe mama.
Hebu amka basi. Wewe usingizi gani mpaka saizi, toka usiku mpaka saizi unalala tu? Haya basi toka huko kwanza. Toka mwanangu. Ndio kutoka usiku mpaka saizi ndio usingizi gani? Alafu toka jana mwanangu sikuelewi. Mama. Njoo. Njoo mama.
Taratibu mama.
Leo usiku hata sikulala. Mawingu haya naona. Basi kinauma kiuno hatari.
Lakini zile dawa si ulimeza kidogo?
Na meza wakati mwingine zinakataa mwilini. Unajua tena kila siku kumeza dawa mwanangu nachoka. Hapa nimejitahidi, nimeamka, nimetoa vinguo vile. Naona mwenzangu uamki. Uamke kwani vipi?
Mama, jana nilienda kwa Lama. Ila Lama jana amenikera sana.
Kakufanyaje tena? Maana nyie vijana mkikutana tena huko mnakuwa na yenu yenu pia maugomvi ugomvi tu.
Nini hapo? Hicho kata ngapi?
Hiyo 130.
Okay, poa. Vipi zile flat bar pale?
Hizo hapo kubwa.
Ah, okay.
Afu hii hapa hii kama inaonekana sijakata square.
Ah, unafeli wapi sasa?
Mawazo ndugu yangu, muda mwingine unajua tena unapagawa maisha.
Ndio maisha yetu tena, tunajua tena. Ukikaa nyumbani unafeli. Ndio hapa ndio kila kitu, unajua. Hii inabidi ikatwe hii ili tuiseti vizuri, kwa sababu unaona hii imezidi kabisa hii. Hii na 40, hii 39, kwa hiyo inabidi inyooshwe au ikatwe. Tunafanyaje hapo ndugu wangu?
Yaani hapa hii ilivyo hii imepinda. Unaona bwana? Hii yenyewe na ndio imepinda. Kwa hiyo hata ukipima huku na huku ndio maana unaona hapa tofauti. Lakini hapa nilinyoosha fresh kabisa.
Mama, mimi mjamzito.
Aha. Kumbe karibu nitapata kijukuu kingine.
Nimemuelezea jinsi hali ambayo nilikuwa nayo. Yaani amenikera sana. Ameniambia nitoe huu ujauzito. Ila mimi mama sipo tayari kutoa huu ujauzito. Mama, Rama ameniambia maneno mengi sana.
Amekwambia utoe?
Eh.
Au uende kakutania?
Mama, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea, sio kwamba ananitania. Anaongea serious kabisa. Na kinachoniuma zaidi ni kulea ujauzito peke yangu.
Sikia mwanangu, nikwambie, usisubutu kutoa ujauzito huo tena, usisubutu tena, nakwambia kabisa. Japo na hali zetu duni tulizokuwa nazo hizi, mimi nitakusaidia, utalea na mpaka utazaa vizuri tu. Unanielewa?
Nimekuelewa mama.
Tena usisubutu kabisa kuutoa, narudia.
Sawa mama. Ila naona hapa nyumbani hali sio nzuri sana, na huu ujauzito na jinsi ulivyo mama yangu, sitakuwa changamoto jamani.
Utazaa tu na tutaishi kama tunavyoishi, japo na udhaifu wangu niliokuwa nao na hali duni yetu tuliokuwa nayo. Usisubutu tena kabisa, umenisikia? Ha. Hey, yaani huyu nisione pua yake hapa ingize.
Muda wote huo naenda narudi, naandalia huko, nasambaza vyakula, wewe kuna vyombo tu. Hivi kazi zingine za kufanya humo ndani hamna, unanifanya makusudi eh?
Samahani dada, namalizia sasa hivi.
Unamalizia hiyo, jua linaenda linarudi, linaenda linarudi, linakukuta hapo hapo. Kwa nini unanitegea kazi? Yaani mimi nikulipe hela alafu kazi zote nifanye mimi? Hivi ungekuwa ungeweza kweli? Ndio kimfano wewe na mgao ungeweza?